Shukran sana Vera Moraa kwa taarifa hiyo. Hisia mseto zaendelea kuchangiwa kuhusu mswada wa seneta wa Nandi Samson Cherargei kuhusu kuongezwa kwa mihula ya viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7 katika kila ngazi ya uongozi. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akiwa jijini Kisumu amesema kama chama cha ODM hawaungi mkono mswada huo kwani unawafanya Wakenya kupoteza imani kwa asasi huru za serikali. Katika mapendekezo yake, Cherargei anasema miaka 5 ni michache mno hasa kwa rais kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Ajili ya heshima ya
Mswada wa kuongezwa miaka 2 kwa kila muhula wa viongozi wa ngazi zote kuanzia mwakilishi wadi hadi rais kutoka wa sasa wa miaka 5 hadi 7 unazidi kuibua maoni mseto miongoni mwa Wakenya, viongozi kutoka pande zote za kisiasa pia wakipinga. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amesema ODM haiwezi kuunga mkono pendekezo hilo kwani ni kejeli kwa Wakenya.
The position of the ODM party is that we do not support any proposals to amend our constitution to extend any elected leader's term in office, because we are believers in democracy.
Kamati ya Seneti kuhusu sheria ya JLAC wakati ikiandaa zoezi la uhamasisho kwa umma ilikabiliwa na upinzani mkali kuhusu mswada huo. Seneta wa Nandi Samson Cherargei katika pendekezo hilo anasema mihula ya sasa miaka 5 ni muda mchache mno kwa viongozi kutekeleza ahadi zao kwa Wakenya.
Kuongeza term limit ya president, ya senators, ya governors, MPs na pia MCAs. We are comfortable with 5 years kwa sababu 5 years ukishamaliza uongeze miaka ingine 5, you can do more for the people of Kenya.
Cherargei, if he wants to make himself popular by using that bill, we have rejected it. Members of the elected leaders are to serve 5 years. If they serve well, the public will return them.
Kulingana na wadadisi, pendekezo hilo linahitaji kuamuliwa kupitia kura ya maamuzi, na sasa ili kufanya iwe vigumu kuwasilisha miswada yenye uzito kama hii bungeni, pendekezo jingine la kushurutisha kuwasilisha sahihi thuluthi tatu limetajwa kama la dharura.
Is what has led some of us in the Senate Business Committee to propose amendments to our standing orders so that if somebody is going to bring a proposal to amend a constitution that requires two-thirds in the Senate and the National Assembly, they must attach signatures of that two-thirds of the members of the House.
Alan Ochanda, KTN.
Na katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano